Simulizi hii inawahusu watu wote, haijalishi awe mchungaji, awe ustazi, awe shekhe au awe nani, inakuhusu. Sikiliza kwa makini, kwa sababu thamani ya kitu huja baada ya kukosekana kitu. Alikuwepo ustazi mmoja anafundisha madrasa. Pesa alikuwa anapewa kwa ni pesa ndogo sana, alikuwa akilipwa shilingi 2000 kila mwisho wa mwezi, na hizo 2000 zenyewe zilikuwa mtihani. Kuna wazazi wengine wanatoa ahadi, kuna wazazi wengine hawatoi kabisa, na kuna wazazi wachache ndio wanatoa. Basi siku moja akaja mama mmoja pale kwa wale ustazi, akamwambia ana mgonjwa wake ambaye ni mama yake mzazi. Huyo mama, yani mama yake mzazi anaumwa, yuko hoi bin taban. Kwa hiyo anataka kwamba ustazi akafanye nini? Akamsomee dua. Na hii inakuwa mara nyingi sana. Thamani ya ustazi inajulikana mtu anapopatikana mgonjwa, lakini katika siku zingine ustazi akikataza bana usisikilize mziki, mtu aelewi, lakini mgonjwa akitokezea tu basi ustazi ndo anaonekana thamani yake. Basi akamfuata ustazi madrasa akamwambia, naomba ukamsomee mama yangu nyumbani. Ustazi bila fikira yoyote akasema sawa, akawaacha wanafunzi wakaendelea kusoma, akaondoka na yule mzazi moja kwa moja mpaka kwao. Wakafika ndani wakaingia, mzazi hali yake ilikuwa sio nzuri. Shekhe, yani yule ustazi akaanza kumsomea yule mgonjwa. Akamsomea kwa muda mrefu, akawa anamsomea, akasoma kwa muda mrefu. Aliposoma hali ya mgonjwa ikawa kidogo inaleta kama ahueni. Yule ustazi akaagiza maji. Akaitwa maji pale, akasomea maji, akampatia, akasema mgonjwa anywe, mgonjwa kwa amekunywa. Akaendelea pale, kuna tiba tiba kidogo akawa anazifahamu, akawa amemwagiza kijana mmoja ambaye alikuwa amekuja naye wa madrasa. Yule kijana akatoka akaenda pale kwenye nyumba ya yule ustazi ambapo alikuwa anakaa yeye na mke wake. Ustazi akawa na mke wake. Alipofika yule kijana pale akabisha hodi, akaongea na mke wa ustazi, akamwambia ustazi ameniagiza dawa hii na hii. Basi yule mke akachukua ile dawa akampatia yule kijana, akawa amepeleka mpaka kwenye ile nyumba. Alipofika pale kwa ile nyumba, ustazi akachukua ile dawa akawa amempatia yule mama. Yani matibabu yakaendelea endelea mpaka majira ya jioni jioni, akaendelea kumfanyia matibabu yule mama. Basi baada ya pale ustazi akawa ametoka kidogo akaenda kuswali. Alipoenda kuswali akawa amechelewa kidogo kurudi, akarudi mida ya saa mbili mbili hivi ndio akawa amerudi pale. Aliporudi mida ya saa 2 kuelekea saa 3 akaingia mle ndani, akakuta hali ya yule mama sasa imekuwa mbaya. Watu washaongezeka mle ndani, yani hali imekuwa mbaya kweli kweli ya kutisha sasa. Watu washaongezeka tofauti na pale yeye alipokuwa ameingia. Watu walikuwa ni yeye na yule mwanamke na watoto watoto kidogo ambao walikuwa mle ndani. Lakini hapo sasa akakuta watu washaongezeka mpaka majirani, hali ya yule mama ishakuwa ya kutisha kweli kweli. Kwa hiyo hali ikazidi kuwa mbaya mpaka majira ya saa 4 hivi kuelekea saa 5, ikabidi sasa watoe mawazo wale pale kwamba iitwe ambulance ije kumchukua impeleke wapi? Hospitali. Wakasema ambulance itachelewa, bora tuchukue gari la kawaida limpeleke hospitali. Basi wakawa majirani kati kama majirani, mmoja kama jitolea kutoa gari lake ili ampeleke yule mama wapi? Hospitali. Yule kijana ambaye amejitolea atoe gari akawa ameondoka kwenda kuchukua gari. Alipoenda kuchukua gari, yule mama hali ikawa mbaya zaidi, akafariki hata kabla yule kijana hajarudi mwenye gari. Akafariki mle mle ndani. Basi alipofariki yule mama, barari kaanza mle ndani, zogo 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 zogo, vurugu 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 vurugu. Bana, imekuwaje kwani? Ndugu sasa wengine wa yule mama anaanza kuja, ambao ni kaka zake na yule mwanamke ambaye anakumuita ustazi, akaingia mle ndani. Kuna nini bana? Yeye ilikuwa hivi na hivi na hivi, yule dada anahadisia. Kaka zake akaona kwamba huyu ustazi ndo kasababisha sasa. Kwa hiyo kesi ikageuka kwa ustazi. Akawa anamuuliza, ulimpaje dawa bila vipimo? Wewe utakao msomee dua tu. Hao mambo ya kumpa dawa bila vipimo umeyatoa wapi? Kwa hiyo vurugu ikaanza pale sasa, ikaanza kuhamia kesi kwa ustazi. Vurugu vurugu vurugu. Shutuma ziligeukia kwa kijana yule ustazi. Ikabidi ustazi kwanza achukuliwe kwanza, apelekwe kwanza lock up kidogo akakaa. Basi hadi ustazi akaja akapewa kesi, akafungwa miaka 6. Alikaa miaka 5 ndani na ndio ametolewa. Kwa hiyo ametoka miezi 4 iliyopita nyuma na mpaka sasa hivi yuko uraiani. Sasa hii ni tahadhari kwa kila ambaye ni ustazi anasomea somea watu dua, au kwa mchungaji ambaye anajihusisha na masuala ya kusomea watu dua au kuwapatia watu dawa kiholela holela. Hii inawahusu. Unapoletewa mgonjwa bana, mambo mengine bana bora atakukatae. Na unapoenda kwa mgonjwa mambo mengine inabidi ukatae. Kama vipi? Basi uwe na kibali maalum au uwe na kitambulisho chochote maalum kinachotambulisha kwamba wewe unahusika katika masuala hayo hapo. Kinyume na hapo, matatizo mengi yanaweza kukukuta.
Kwa jina naitwa Muhammad Idi Abu Jureij, ni mtangazaji wa Shaukan Online TV, na kuomba ndugu msikilizaji na mtazamaji usisahau kusubscribe kwenye channel ya DonMooStudio.
Kwa jina naitwa Shaukani Sahil ama Abu Huaimar, na kuomba usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya DonMooStudio.
Naitwa Abu Hanifa Zubair kutoka Zanzibari, natizama DonMooStudio.